While attending a meeting in Tana River, Deputy President Kithure Kindiki condemned tribal politics and called for peace and unity, especially during this politically tense period. Kindiki reassured the community of their fair share of development and pointed to the cooperation between President William Ruto and opposition leader Raila Odinga as a sign of a united leadership focused on growth. Meanwhile, in Migori County, opposition leader publicly criticized former Deputy President Rigathi Gachagua for fanning tribal sentiments. They emphasized that no tribe is superior or inferior to another, rejected the so-called cousins narrative, and urged Kenyans to focus on long-term solutions rather than divisive protests.
Na mimi nikiangalia mbele naona safari hii Tana River imeamua kura sasa haitapigwa mara mbili, kura itapigwa side moja, one way 100%. Kweli si kweli jameni? Msikubali watu kuwaletea siasa potovu ati ya kuvunja, kuharibu sheria, kuvunja sheria, kuharibu mali. Kama mko na maoni ya kukosoa serikali, mtoe maoni kwa njia ya amani bila kuharibu uchumi wa taifa letu la Kenya.
Na makosa ya Ruto sasa hivi ni kwa nini? Makosa yake tu ni moja. Number one, anasema Kenya sisi wote tuwe pamoja. Wengine wanasema hapana, sisi tunataka sehemu yetu peke yetu tuheshimiwe. Sasa ukisema sehemu yenu peke yenu iheshimiwe, nani ataheshimu watu wa Tana River?
Kura ambayo inakuja tayari mirengo imeanza kuonekana. Kuna mrengo ya kwanza ambayo iko na pesa, na pesa hiyo wanatumia kuwatafuta vijana, kuwanywesha pombe ili kuleta zogo na fujo kwa barabara, kwa maandamano ambayo inaharibu biashara ya Wakenya wale wengine wote.
Yule mkabila ashindwe, yule mkabila apotee, na ukabila yake ndogo ndogo na milima ambayo iko na mashimo, apotee asipotee.